Karibuni sana ndugu watazamaji katika kipindi chetu cha FASDO Series, kipindi ambacho kinatayarishwa na Fab Arts and Sports Development Organization kupitia TBC2, na mtangazaji wenu ni mimi hapa Tevani Chane na Bora. Leo hii tumemtembelea mshiriki wa Bongo Style 2017 ndugu Antidius Lambart ambaye yeye alishiriki katika kipengele cha uandishi wa miswada ya filamu. Karibu sana Lambart.
Asante sana.
Je, umefaidika vipi na mashindano ya FASDO?
Nimefaidika pakubwa sana kwa kushiriki mashindano ya FASDO Bongo Style 2017. Kitu kikubwa sana ambacho nimefaidika ni kupata ujuzi.
Unakuta kwenye hiyo sad moment ambayo inaonyeshwa background music, umeweka muziki gani?
Gangnam Style.
Eh? Umeelewa? Haiendani na ile kitu ambacho lengo ya ile scene. Kwa make sure unatumia pia music kuweza kufikisha lengo ya ile scene ambayo inatakiwa kuongelewa. Kuna kitu kama sound pia ni kitu cha msingi sana. Let's say labda kuna couple, mtu na mpenzi wake wamekaa hapo wanaongea, si ndio? Lengo lako ni kuonyesha ule ugomvi ambao uko pale unaendelea, sawa? Ndo lengo lako kwenye hiyo scene, si umeelewa? Na hata ukiwa una present lile lengo lako, make sure sio unaliattack moja kwa moja, si umeelewa? Jaribu kutumia njia, onyesha obstacles, kwa sababu ili lengo liweze kutimia kwenye hiyo scene lazima kutakuwa na character. Kwa hiyo lazima uonyeshe njia ambayo yule character anaweza akafikia kutatua tatizo.
Hivi ndo viatu vya shule?
Ndi mm.
Ah, pita mbele. Haya, chomekea.
Aya.
Wewe, lete simu hapa. Haraka.
Samahani, samahani mwalimu, samahani.
Pita mbele. Haraka. Wewe, pandisha hiyo suruali.
Eh? Eh.
Ah. Ah, nyie wengine nendeni darasani.
Aya.
Unaenda wapi? Kwa nini huvai socks?
Soksi mwalimu. Leo nimesahau mwalimu.
Ah, toa uchafu wako.
Aya mwalimu, natoa mwalimu.
Toa hiyo pete.
I.
Toa pete.
I.
Shika chini.
Subiri, subiri mwalimu nikwambie babangu anaumwa.
Shika chini.
Ai, naumwa mimi mwalimu, naumwa mimi. Ai, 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 ai. Samahani mwalimu.
Ah, shusha suruali. Pandisha suruali, pandisha suruali.
Ujuzi ambao mwanzo sikuwa nao. Alafu pia kikubwa kingine zaidi ambacho nimepata ni kupata exposure na watu. Nimeweza kukutana na watu mbalimbali ambao wanafanya kazi kama mimi ambayo ninayofanya ya uandishi, wapiga picha, designers na watu wengine. Kwa kweli nimepata exposure, wamenifunza vingi na imani nitavitumia vizuri, na mpaka sasa hivi naona navitumia.
Antidius, kuna fani nyingi sana, kwa nini umechagua sanaa ya filamu?
Nimechagua sanaa ya filamu kwa sababu mimi kwanza ni mwana sanaa, naipenda sana sanaa. Alafu mimi ni mwana mazingira by professional, so nataka nitumie sanaa kama nyenzo ya kuelimisha jamii kuhusu mazingira, utunzaji wake na vitu vingine vyote vinavyotakiwa kujulikana kuhusu mazingira.
Wewe ni kijana, umeamua kujishughulisha na kipaji chako. Unawaambia nini vijana ambao wana vipaji lakini hawashughuliki na vipaji vyao na wanafanya mambo mengine?
Vijana naona wanashindwa kutumia vipaji vyao. Kwanza yawezekana hawajiamini, wengi hawajiamini, alafu hawajatambua wana vipaji gani. Kuna mwingine anawezekana akawa anafanya kitu lakini hajui kwamba ndo kipaji chake au la. Lakini mimi ninachowashauri kwamba wajaribu kukutana na watu tofauti tofauti, wajaribu hata kuuliza, vipi mimi unavyoniona anaweza kuwa kama kitu gani, naweza kufanya kama kitu gani ambacho kinaweza kunifaa. Na ushauri mwingine tofauti tofauti utamwezesha yeye kujigundua kwamba ni kitu gani anakipenda zaidi, na hicho anachokipenda ndo kipaji chake, akipiganie.
Wewe umeingia kwenye sanaa ya filamu, watu wamekuwa wakikosoa sana hizi filamu za Kitanzania. Je, kuna ukweli ndani yake? Na kama kuna ukweli, unafikiri ni kwa nini?
Walikuwa wanakosoa, na jamii lazima ikosoe sanaa yoyote ile. Lazima jamii ikosoe kwa sababu sanaa ni mawazo ya mtu binafsi ambayo hayo mawazo ameyapata baada ya kuangalia jamii inafanya kitu gani na yeye anaweza kuiletea nini jamii, aidha kuiburudisha, kuifundisha au kuishauri.
Kwa hiyo yale mawazo yawezekana mtu mwingine akawa ameyaona kwa muono tofauti, kwa lazima atayakosoa. Kwa ukosoaji upo, hauwezi kuepukika kwenye sanaa.
Sawa, kuna kipindi filamu za Kitanzania zilipanda sana juu, lakini ukweli usiopingika, saizi filamu zimeshuka sana, hazina mashabiki wengi kwa sababu sisi ndio watazamaji. Wewe unafikiri ni kwa nini?
Sababu kubwa ambayo mimi naiona inasababisha soko la filamu kushuka, kwa maana kuna kipindi fulani lilikuwa juu lakini limeshuka. Kitu kikubwa ambacho ninachokiona ni ukosefu wa ubunifu, alafu na ukosefu wa taaluma ya utengenezaji wa filamu, alafu pia ukosefu wa mfumo sahihi wa kuweza kusambaza kazi za filamu. Hivyo ni vitu ambavyo vinatuangusha sana. Watazamaji wanatamani kuona vitu ambavyo ni vizuri, kwa sababu sasa hivi teknolojia imekuwa. Sasa hivi ukisema kutengeneza filamu lazima utaanza kushindana na soko la nje. Kwa hiyo inabidi tubadilike, tutumie teknolojia ambayo ni kubwa zaidi, tusitumie ile tuliokuwa tunatumia zamani. Alafu pia tuingie darasani tusome zaidi kuhusu filamu ili tuweze kutengeneza kitu ambacho watu watakipenda.
Okay, Antidius,
Ndio.
tumeona wapenzi wengi wa filamu za Kitanzania wanakosoa sana umaliziaji wa filamu. Hebu nieleze kwa uzoefu wako, wewe unafikiri ni kwa nini?
Tatizo kama nilivyokuambia kwamba waandaaji wengi wa filamu Tanzania hawana taaluma. Hawajui namna nzuri ya kuandika mswada wa filamu ambao una mwanzo, kati na mwisho, kwamba yule mwandishi pengine anakosa ule ujuzi wa kujua kwamba mwanzo inatakiwa iweje ili mtizamaji wa hii filamu yangu aweze kuvutiwa, na kati inatakiwa iweje ili huyu mtizamaji wangu asiweze kusema nimechoka kuangalia, na mwisho uweje ili mtizamaji aweze kusema hii filamu kweli ni nzuri. Sasa wanakosa taaluma. Kwa hiyo mimi ninachowashauri wasome, wapate taaluma nzuri ambao watakuwa wanatengeneza kitu ambacho ni kikubwa zaidi ambacho kitakuwa kinapendwa.
Unaingia kwenye kiwanda cha filamu, unatofautisha vipi kati ya filamu za Kitanzania na filamu kutoka nje?
Ndiyo. Filamu za Tanzania bado tunatengeneza kwa kiwango cha chini sana. Labda watazamaji tu watanunua kwa sababu wanasupport vitu ambavyo vinatengenezwa Tanzania, lakini bado ni za kiwango cha chini kabisa. Cha kwanza kabisa inachosababisha ndo huo niloelezea kwamba teknolojia, bado tuna teknolojia ndogo sana. Alafu pia wawekezaji wakuja kuwekeza kwenye kiwanda cha filamu bado hawajaona hiyo fursa, lakini ni fursa kubwa sana. Alafu pia waandaaji bado wanaandaa vitu kwa kutumia tu ile kwamba anajua tu basi, lakini sio kwamba kitu anatamani kukijua zaidi. Anamaanisha kwamba aende darasani aweze kukifahamu vizuri, atengeneze kitu ambacho kinaweza kuleta ushindani na filamu za nje ambazo wanatengeneza kwa kuzingatia misingi ya darasani, pia na kuzingatia vipaji vinasemaje. Mbali na sasa hivi watengenezaji wa filamu za Tanzania wanaangalia maslahi.
Ndugu mtazamaji, leo hii tuko na Antidius Lambart ambaye anaeleza mambo mbalimbali kuhusiana na filamu. Twende mapumziko mafupi, tutarudi tena kuendelea naye. Antidius, wewe ni mwandishi. Je, umeshawahi kuandika filamu yoyote ambayo iko labda sokoni?
Ya, nimeshaandika miswada kadhaa ya filamu, lakini mswada ambao tayari umeshatengenezewa filamu ni mswada wa filamu fupi ambayo filamu inaitwa Hatua Yangu. Hatua Yangu ni filamu fupi kama ya dakika 7 hivi dakika 8, inazungumzia kuhusu utunzaji wa mazingira. Inahimiza zaidi kuhusu watu kujali mazingira, wasichafue mazingira ovyo na vitu vingine. Ni filamu nzuri sana na ningetamani muione, japo sijaitoa, lakini natamani muione pia.
Ukitazama kawaida inavutia.
Inavutia zaidi ukitazama kwa umakini na kupata ufahamu zaidi juu ya viumbe hawa. Habari za saizi?
Nzuri.
Nadhani mnauona moshi unaofuka.
Kwani kuna tatizo ndugu?
Siku hizi tunasumbuliwa na matatizo ya upungufu wa mvua. Joto linazidi kuongezeka na magonjwa ya kansa yanazidi kuongezeka siku hadi siku. Na moja ya mambo ambayo yanachangia yote haya ni uchomaji wa taka.
Hebu subiri kwanza. Sasa wewe unataka tusichome taka, kwa hiyo tuzigeuze chakula, si ndio?
Subiri nikuonyeshe. Hebu nipatie hizo gloves. Itoe, ivue kabisa. Sawa. Sasa hizi zinazooza mtazitupa na zitafanyika kama mbolea. Hizi zisizooza bado zinahitajika sana, mtaziuza na kujiongezea kipato. Hongera kwa kufanya kazi ngumu usiojua faida yake katika mazingira. Unauona huo mkaa?
Yes.
Ni mti uliokuwa unatupatia mvua. Ni mti uliokuwa unatupatia hewa safi. Na inatutunzia viumbe hai muhimu sana katika mazingira yetu. Unafahamu athari za uharibifu wa mazingira?
Arthur.
Shh. Nakuja.
Msaada wangu uko wapi? Kuendelea kukaa maktaba, ofisini, kwenye intaneti nikisoma machapisho ya watafiti mbalimbali kuhusu uharibifu wa mazingira? No. Kuna kitu cha kufanya. Najua siko peke yangu. Kuna wachache watakaolielewa hili na kuniunga mkono.
Je, unapoandika filamu lengo lako ni kuwapa watu waifanye au wewe mwenyewe unataka uifanye?
Ninapoandika filamu yangu zaidi zaidi nategemea kwamba nipate nafasi ya kuenda location na kuiongoza mimi mwenyewe. Kwa sababu unapoandika kitu, lile wazo unapokuwa unaliandika kama vile unakuwa unaliona. Kwa kama ni kutokea unatamani watu walione kama wewe ulivyoliona. Sasa kama ikitokea hujaifanya wewe, mtu mwingine akaifanya, anaweza akapata picha nyingine tofauti. So mtu yoyote yule, mwandishi yoyote akiandika anatamani yeye afanye. Lakini mimi nafanya zote, pia nafanya na ambayo naweza kuwauzia watu wengine, pia ambayo nafanya mimi mwenyewe nafanya.
Je, unawaambia nini vijana wenye vipaji kuhusiana na mashindano ya FASDO?
Vijana wenye vipaji wajitokeze. Kuna mashindano yatafanyika mwaka huu, kila mwaka yanafanyika mashindano ya FASDO Bongo Style. Kwa hiyo wajitokeze, wakiona hiyo fursa wajitokeze, watapata vitu vingi sana. Wataweza kukutana na watu tofauti tofauti, pengine wengine ni wale watu ambao wanawa inspire na vitu vingine vingi ambavyo wanaweza kufaidika navyo na exposure ya kuweza kufanya vipaji vyao viweze kukua.
Kwa shughuli zako hizi watu wanataka pengine wafanye kazi na wewe. Je, watakupata vipi?
Mtu akitaka kufanya kazi na mimi ni rahisi sana. Anaweza kunipata kupitia namba yangu ya simu ambayo ni 0755679467. Pia anaweza kunipata kupitia email yangu ambayo ni antidiuslambert@yahoo.com, au anaweza kunifuatilia kupitia social network Antidius Lambart, Instagram pia na Facebook Antidius Lambart atanipata, na Twitter Antidius Lambart utaniona.
Ndugu mtazamaji, unaweza pia kutupata kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook FASDO Youth, Instagram FASDO Tanzania na tovuti yetu www.fasdo.org. Kwa leo ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Tutaonana kipindi kingine. Asanteni sana.